Kibao kimezidi kuwageukia Warusi kutokana na uvamizi wa majeshi yao nchini Ukraine, kwani mpaka hivi sasa makampuni makubwa ya Kimarekani na yanayopendwa duniani kote yametangaza kusitisha huduma zao nchini Urusi. Tukianza na kampuni ya McDonald's. Hii ni moja ya kampuni kubwa ya chakula ya Kimarekani ambayo mpaka hivi sasa ilikuwa na migahawa takriban 847 katika maeneo mbalimbali nchini Urusi na iliajiri takriban Warusi 62,000 huku ikihudumia mamilioni ya Warusi kwa siku. Kampuni hii ilifika Urusi mwaka 1990, na kama unafahamu uwepo wa vita ya baridi kati ya Marekani na Urusi, basi utafahamu kuwa haikuwa rahisi kwa kampuni hii ya Marekani kupata vibali vya kufunguliwa katika Urusi ambayo wakati huo ilikuwa bado ndani ya Umoja wa Kisovieti. Na ninaposema haikuwa rahisi, namaanisha iliwachukua McDonald's miaka 14 kukubaliwa. Siku ya ufunguzi watu 32,000 walijitokeza kula chakula chao, lakini mwaka 2022, baada ya miaka 32, McDonald's wametangaza kusitisha huduma zao Urusi kwa kusema kuwa nukuu, hawawezi kupuuza mateso yasiyo ya lazima yanayoendelea Ukraine, mwisho wa nukuu. Makampuni mengine ya Kimarekani yaliyositisha huduma Urusi ni Coca-Cola, Starbucks na PepsiCo ambayo imeacha bidhaa chache sana kuendelea kuuzwa na ni bidhaa maalum kwa ajili ya watoto. Asante kwa kutazama video hii. Endelea kufuatilia Bongo Fasta na mimi ni Justin Shedi.